Waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama wa ngazi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa mikoa, wilaya, najua wengine mlikuwa kwenye shughuli zenu hapa, kwa hiyo mmeona basi angalau mnisindikize na mimi nafarijika sana. Waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu zangu katika taaluma, bila shaka mtakumbuka mara ya mwisho nilikutana nanyi hapa kwa ajili ya kufungua milango kwa wanachama wetu, washabiki wetu na watu wengine mbalimbali wenye utayari ama waliokuwa na ndoto, kwa kuzingatia sifa na vigezo vya chama chetu pamoja na falsafa ya chama chetu, kupendezwa kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watangaze dhamira zao hizo hadharani, ikiwa ni utaratibu wa kikatiba wa chama chetu unaotoa mwongozo kwa wale wote wenye makusudio ya kugombea nafasi za uwakilishi serikalini kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya mchakato wa kupatikana kwa wagombea ndani ya chama chetu. Aidha, mara baada ya tamko langu hilo kwa niaba ya chama, wiki iliyopita tulikutana nanyi tena tukawaeleza orodha ya wale ambao katika hatua hiyo ya kutangaza makusudio yao wametoa taarifa rasmi kwa chama kuelezea dhamira zao hizo ama ndoto zao hizo. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tunaendelea na mchakato wetu huo huo wa kukisaidia chama kupata wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ambao tuna imani kubwa utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Aidha, mtakumbuka siku mbili zilizopita chama kilitoa ratiba na utaratibu kwa nafasi mbalimbali za kiserikali zitakazogombewa katika uchaguzi mkuu kwa upande wa Tanzania bara na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Leo tunaendeleza ratiba hiyo kwa kueleza kwa upande wa Zanzibar. Na upande wa Zanzibar kimsingi tuna nafasi kubwa tatu. Tuna udiwani, tuna uwakilishi, tuna nafasi ya urais wa Zanzibar. Michakato ya kupata wagombea, hatua ya kwanza ni hiyo ambayo tulishawaelezea ya watiania. Sasa hivi tuko katika hatua ya pili kuelekea hatua ya tatu na ya mwisho. Hatua ya pili ni kuwarasimisha watiania wetu sasa kuwa wagombea rasmi ndani ya chama, bila kujali idadi yao na bila kujali nafasi wanazogombea. Mwanzoni tulikuwa tunawatiania tu, mtiania, mtiania, mtiania. Sasa tuko katika hatua ya pili ya kuwarasimisha kikatiba kwa mujibu ya katiba ya Chadema kuwa sasa wagombea. Tukimaliza hatua ya pili ya kuwarasimisha, tutakwenda kwenye hatua ya tatu na ya mwisho ya kuwateua sasa, kutokana na sifa, vigezo na taratibu tutakazokuwa tumewekeana kupata mgombea mmoja katika kila nafasi ambaye atapeperusha bendera ya Chadema Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na waheshimiwa waandishi wa habari, mwanasiasa mkongwe na aliyewahi kuwa spika wa bunge la Marekani Tip O'Neill aliwahi kusema kwamba ili uweze kushinda uchaguzi unapaswa kuwa na mambo manne. Jambo la kwanza, lazima uwe na ajenda ambayo tunazungumza ilani ya uchaguzi, sera za chama zinazozaa ilani ya uchaguzi. Kazi hiyo kwa kiwango kikubwa kwa upande wa Zanzibar kwa miaka minne Tumekuwa katika tafiti kali za kuweza kubaini kero za Wazanzibari na namna gani sisi kama Chadema tutaweza kuzitatua kero hizo katika dola, na dola huwa inaanzia kwenye wadi, kaanzia ngazi ya wadi, ngazi ya uwakilishi na hata ngazi ya urais. Na katika kikao cha kamati kuu kilichoketi wiki iliyopita kilipokea taarifa ya awali ama rasimu ya awali ya ilani ya uchaguzi ya chama Zanzibar. Na tunafarijika kwa kweli, wameifurahia, na sasa tunaimalizia hatua za mwisho kabla ya kuizindua rasmi kwa umma kwa kuwakabidhi wagombea wetu katika ngazi mbalimbali. Lakini jambo la pili ambalo Tiponela alizungumza ili uweze kushinda uchaguzi ni kuweza kuwa na organization nzuri ya chama. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tumekuwa na kazi kubwa ya kusuka organization ya chama chetu Zanzibar kupitia operation maalum tuliokuwa tuliipachika jina la Operation Chadema ni Msingi. Naamini wengi tulionana huko, ama kwa harufu zenu waandishi wa habari mliweza kusikia. Kwa hiyo tunajiamini katika suala zima la kuwa na organization nzuri ya kuweza kushiriki uchaguzi. Hatua ya jambo la tatu ambalo Tiponela amelizungumza ni hili la wagombea ambalo ndo tumekuwa nalo, na la nne ni rasilimali, kwa maana vitu tutakavyohitaji kukuwezesha kushinda uchaguzi. Na hivi amevipanga kwa mtiririko huo huo, kwa sababu ili uweze kushinda kwanza uwe na ilani. Na sisi hatukutaka kuwa na ilani inayotokana na matakwa yetu. Tunataka kuwa na ilani inayotokana na matakwa ya Wazanzibari. Na la pili organization, halafu basi uende kwa wagombea. Waheshimiwa waandishi wa habari, ninaomba sasa nitangaze rasmi mchakato wa kurasimisha wagombea wetu, watiania wetu kuwa wagombea kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuchukua na kurudisha fomu, ambapo kwa upande wetu wa wagombea urais, kwa mujibu wa ratiba ambayo imepitishwa na kikao cha kamati kuu kilichoketi Juni 26, ni kwamba katika nafasi ya urais tutachukua na kurudisha fomu kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 mwezi huu. Na hapa kuna jambo la muhimu ambalo tungependa umma uelewe kupitia kwenu waandishi wa habari. Hatua ya kutiania ni hatua mojawapo kwa mujibu wa taratibu za katiba ya chama chetu, lakini haimzuii mwanachama yeyote ambaye kwa namna yoyote ile alipitwa na hatua hiyo ya kutiania kwa kukijulisha chama rasmi kupitia barua rasmi, haimzuii kushiriki hatua ya sasa ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi yoyote anayoitaka, ikiwemo hii ya urais. Kwa hiyo ni vema wanachama wetu na wapenzi wetu na washabiki wetu ambao wana nia ya kugombea urais kupitia Chadema bado wanaweza wakafanya hivyo na hawafungwi na zoezi la utiaji wa nia. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mwanachama yetu yoyote kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 kuweza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini katika kipindi hicho jambo moja kubwa nalo litafanyika kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 19 kwa wale watakaochukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar, kutafuta wadhamini. Kila mgombea atakuwa na wajibu wa kutafuta wadhamini, na kiwango kilichowekwa ni wadhamini wasiopungua 100 katika mikoa mitano ya Zanzibar. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba wadhamini wetu hawa watafanya kazi hiyo mara baada ya kuchukua fomu, kwa sababu fomu ile ndio inayompa maelekezo pamoja na kuwa na fomu maalum ya kwenda kukusanya saini za wadhamini, na wadhamini hao lazima wawe wanachama wa Chadema.